Hello, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha, nilimfundisha dada mmoja remedy moja, alikuwa anapenda sana kuolewa na wazungu. Alikuwa anapenda sana apate bwana wa kizungu. Nitafundisha hii remedy hapa sasa hivi, lakini kabla sijafundisha, napenda kutoa tangazo kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, wale ambao mnapenda kujifunza magonjwa sugu, ninapokea maelfu ya simu kutoka Kongo, maelfu ya simu kutoka Uganda, maelfu ya simu kutoka Kenya na Tanzania pia. Unataka ufungue duka lako la tiba asili, unataka usaidie jamii yako, unataka usaidie kutibu magonjwa sugu. Remedy hapa wanafundisha bure, lakini kwa upande wa magonjwa sugu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, mwezi wa 6 ni mwezi wa Juni tarehe 1 mwezi wa 6 nitafungua grupu ya WhatsApp. Nitafundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu. Kama nilivyokuambia, mimi huwa sio mchoyo wa material, lakini utalipia kiasi cha pesa ili kusudi na wewe uweze kufungua project katika nchi yako. Grupu itakuwa ya siku 30. Nitafundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu, na unapomaliza kumtibu mgonjwa, nenda mpeleke hospitali yote akapime. Tutatibu magonjwa yafuatayo. Hii itakuwa ni kwa watu walioko ndani ya grupu peke yake. Remedy zenyewe nitafundisha bure. Grupu utajiunga, utanipigia simu, nitakuelekeza utaratibu wa kujiunga, na project itaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 6 Juni. Utajifunza jinsi ya kutibu vidonda vya tumbo, vidonda vyovyote vilivyoshindikana, ulcers, kwa muda wa wiki 2. Mgonjwa atapona. Utasaidia jamii yako ukiwa Kongo, ukiwa Kenya, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, ukiwa Tanzania. Lakini nitafundisha kwa watu walioko ndani ya group tu, group la WhatsApp. Nitakufundisha jinsi ya kutibu fibroids, ugumba, uvimbe wa kizazi, UTI sugu, magonjwa sugu ya zinaa, kufungua mirija ya uzazi kwa wanawake wagumba, chango, maumivu makali. Nitakufundisha dawa kwa wale ambao mtajiunga na group peke yenu, na kutakuwa na kiasi cha pesa utalipia. Ukitaka maelezo zaidi utanipigia simu ama nitumie message WhatsApp, nitakuelekeza. Nitakufundisha jinsi ya kutibu prostate, tezi dume, kansa ya tezi dume, hatua ya kwanza na ya pili. Nitakufundisha jinsi ya kutibu appendix hernia kwa wanaume na appendix inampata mtu yoyote. Nitakufundisha jinsi ya kutibu pressure, kujitibu sukari, kuishusha ndani ya mwezi, ndani ya wiki moja inashuka inakaa normal. Pressure, sukari, lakini mgonjwa ataendelea kutumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja, kama ameparalyze ni miezi 2. Nitakufundisha utatengeneza dawa mwenyewe, na nitashukuru Mungu kwamba dawa zangu sio za kwenda kuchimba mapolini. Utaenda tu katika masoko makubwa na masupermarket makubwa utazipata. Nitakufundisha jinsi ya kutibu moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, miezi 2. Nitafundisha watu walioko ndani ya group tu la WhatsApp. Natarajia kulianza tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo kabla ya tarehe 1 mwezi wa 6, hapa katikati una mwezi mzima huu wa 5, utajiandikisha, utapewa utaratibu, utaniuliza mimi mwenyewe kwa njia ya WhatsApp, ama utanipigia ama utaandika message. Nitakufundisha jinsi ya kutibu nguvu za kiume. Kwa mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, labda zimeisha kwa sababu ya kujichua, masturbation, zimeisha kwa sababu ya pressure, zimeisha kwa sababu ya sukari, zimeisha kwa sababu ya kuendesha baskeli au pikipiki. Kumbuka mwanamume anapokuwa hana nguvu za kiume, uzeeni ni lazima apate kansa ya tezi dume. Mwanamume anayefanya saa tendo la ndoa haugui kabisa kansa ya tezi dume, labda augue magonjwa mengine kama ukimwi. Nitakufundisha jinsi ya kupandisha kinga za mwili kwa wagonjwa wa ukimwi, na atakuwa anapima hospitali yote iliyo karibu na wewe. Nitakufundisha jinsi ya kutibu macho kushindwa kuona mbali au karibu, hata kama mgonjwa anavaa miwani, baada ya mwezi mmoja au miwili anaacha miwani. Allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoota vinyama hapa, nitakuelekeza ndani ya group. Utajifunza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Nitakufundisha jinsi ya kutibu meno, magonjwa ya kinywa na meno. Meno yana tabia, uking'oa moja linahamia jingine. Sasa ufanyeje yawe imara na uyatibu? Na katika grupu nitaongezea pia na aina za vyakula vya kuimarisha kukukinga na ugonjwa husika.
Nitakufundisha jinsi ya kutibu asthma, pumu, pneumonia, kikohozi sugu, mafua sugu, magonjwa ya mapafu na njia za hewa. Nitakufundisha. Na bahati nzuri dozi ya asthma au pneumonia ina uwezo wa kutibu mpaka ugonjwa, hata ingekuwa corona itatibu. Nitakufundisha jinsi ya kupunguza unene kilo 5 kila baada ya siku 10. Nitakufundisha dawa unatengeneza mwenyewe na ufanye majaribio, na majaribio mazuri unafanya angalau kwa wagonjwa 5 mpaka 10. Nitakufundisha jinsi ya kutibu mifupa, mgongo, magoti na maungio. Nitakufundisha jinsi ya kutibu magonjwa sugu. Utauliza kila swali ndani ya grupu, nitakuelekeza. Utafanya majaribio. Unataka kufungua duka la tiba asili, una famasi yako, unataka pia uongezee dawa zingine za lishe. Na bahati nzuri hizi ni remedy, ni tiba za nyumbani zinapatikana sokoni. Nitakufundisha dawa za asili kabisa za mvuto wa biashara. Unataka upende na kila mtu, uvutie, ukifika mahali watu watetemeke. Nitakufundisha magonjwa mengine, utauliza maswali ndani ya group. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza rasmi baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo wahi mapema ujiandikishe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Nitakufundisha na wewe utatibu, utajitibu mwenyewe. Leo nitafundisha remedy moja. Dada mmoja alikuwa na niliwahi kutoa ushuhuda wake kwamba alipata mwanaume wa kizungu. Alipata mwanaume wa kizungu. Sasa jinsi alivyompata, aliniambia amemaliza chuo na akawa anataka sana kuolewa na mwanaume wa kizungu. Kwa hii remedy, kama unataka mwanaume wa kizungu au mwanamke wa kizungu, unaweza kufanya. Ukutane na watu wa kimataifa, watu wa duniani huko. Ukaijua dunia, hata ukienda ukakaa kule miezi 2 3 narudi, umeshatakasa macho. Na bahati nzuri unapokaa na watu wa kiwango cha juu sana, na wewe maisha yako yanabadilika, unakuwa na ufahamu wako unafunguka kwa kiwango cha juu sana. Usione gharama kujifunza. Sasa utafanya remedy ifuatavyo. Sasa ukitaka kufanikiwa, kaa karibu na aliyefanikiwa. Sio unataka mzungu unakaa uswahilini. Wafate waliko. Wafate waliko. Jiunge katika mitandao, Tinder. Ama kwa hapa Tanzania wanapatikana sana Arusha wakati wa season yenyewe kuanzia mwezi wa 6 wa 7 pale Zanzibar, pamoja na kwenye mitandao ya Tinder. Sasa unapokuwa karibu, fanya remedy ifuatavyo ili uwe na mvuto mkali sana. Ukiweza na kutumia dawa ya mvuto, lakini kama utashindwa utafanya remedy ifuatayo. Utakuwa unaamka asubuhi alfajiri, jipake mkojo wako mwili mzima. Mwili mzima. Hii ni remedy ambayo nilimfundisha dada mmoja, na muda sio mrefu, nafikiri mwezi wa 5 wa 6 ameshatumiwa visa, anaondoka kwenda zake Ulaya. Nimeshatoa ushuhuda, nafikiri kama wiki 2 zimepita, nitoa ushuhuda jinsi alivyopata huyo mzungu katika community. Kwenye zile shuhuda, nenda katika account yangu, ingia community pale search, utaona. Ukihitaji hata namba ya huyo dada ninazo, unaweza kumuuliza. Sasa utakuwa unajipaka mkojo wako alfajiri saa 10 au saa 11. Acha ule mkojo ukaukia mwilini huku unanuia. Kila roho inayozuia mafanikio yangu, inayozuia nisifanikiwe, kuanzia leo naiondoa kila laana. Kuna maneno mengine yanatamkwa juu yetu hatuyafuti. Ukiona umetamkiwa maneno mabaya sana, mtu amekusema vibaya, ogea maji ya limao. Sasa kila laana iliyotamkwa juu yako utajipaka mkojo, halafu kaa nao kwa saa nzima. Baada ya lisali moja, ule muda wako wa kuoga sasa, utachukua vitu vifuatavyo. Maji ya kuoga, ukiweza kupata maji ya mvua ndio namba 1. Ukikosa basi tumia maji yoyote. Utakamulia humo limao 1 au 2, kwa sababu maji ni mengi, weka limao 2. Utakamulia, utaweka humo chumvi ya mawe kijiko cha chakula, iyeushe, weka. Utaweka asali nusu kikombe, nusu kikombe asali ya kutosha. Utaoga. Nafungua milango yangu ya mafanikio. Nafungua, nahitaji mwanaume mzungu, nahitaji mwanamke mzungu. Hii remedy inafanya kwa kila mtu, na kuna mwingine jana ametoa ushuhuda, yeye aliongezea na mafuta ya mzeituni. Alikuwa na shule, akajikuta anaanza kupata wateja wengi sana, wazazi wanaleta wateja, taasisi, mtu analeta wateja, watoto watano. Yuko kwenye community nimeweka. Kwa hiyo hii remedy itakufanya ukutana na mzungu, mwanamke wa kizungu au mwanaume wa mzungu, ila unaenda sasa maeneo waliopo. Hata ukifika kanywa soda, hauwezi ukaa zaidi ya wiki 2 mpaka wiki 3 bila kupata uliyemkusudia. Una biashara yako haiendi, fanya remedy hii. Una sio una kitu gani, mambo yamefunga, fanya hii remedy. Ndani ya wiki 2 mpaka 3 nipe majibu. Ila tu wazungu utawafata waliko.
Kama ni kwenye mahoteli makubwa au kama kwenye maklabu ambayo wanaingia watu wakubwa, nenda mle kanywa hata soda. Zunguka zunguka, changamka, ongea na watu, lakini lazima uwe na attraction, mwili wako uwe na mvuto mkali kwa kufanya hizi remedy. Ama ukihitaji dawa ya mvuto mkali naweza nikakutumia. Naitwa Tabibu Lois, natibu magonjwa sugu mbalimbali, na kukumbusha tu kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nitakuwa na group ya WhatsApp. Hiyo group itakuwa inaenda siku 30 tu na kufundisha magonjwa sugu. Utauliza maswali yako yote. Una duka la dawa za asili unataka kujifunza, una duka la dawa za kisasa unataka kujifunza dawa za asili, lishe na dawa za asili zote nitafundisha. Utauliza maswali yako yote, utafanya majaribio, uchukua wagonjwa wako 10, fanya majaribio. Nitakufundisha mpaka jinsi ya kutafuta wagonjwa. Mlioko Kenya, mlioko Uganda, mlioko Rwanda, mlioko Burundi, mlioko Kongo, mlioko nchi za Ulaya, wote mnaonipigia. Haya, tarehe 1 mjiandae, tarehe 1 mwezi wa 6 nitaanza kufundisha magonjwa sugu na dawa zake kama nilivyoyataja hapa. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.